Hujawahi kuliacha taifa lolote salama. Na wala usikae wakati wowote ukafikiri sisi ambao tunakujaribu kukushauri, kukosoa serikali yako, kuielekeza serikali yako, eti tuna nia mbaya ama tunanongwa na wewe. Hapana. Ukweli kabisa, tunafanya hivi kwa nia njema, kwa mapenzi mema sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, lawama zote za janga la corona zitakuangukia. Huu ni ukweli wa Mungu ambao naomba na mimi kama Mbowe, mtu mdogo sana katika nchi yetu, nikwambie Mheshimiwa Rais wangu, wanaopinga ushirika wa taifa katika vita hii wanawaza uchaguzi na kuomba huruma yako katika uteuzi. Mungu akuongoze Mheshimiwa Rais. Utafakari tena kama ushauri kadhaa uliopewa mpaka sasa ni sahihi ama hapana. Na mimi na chama changu tuliamini bunge lilikuwa jukwaa sahihi sana la kuunganisha taifa kwa maana ya serikali, wabunge na wananchi wote, yani katika kuunganika katika vita hii. Nafasi hii tunasikitika kuiona kama inaelekea kupotezwa na sijui inapotezwa kwa faida ya nani. Bunge letu linaishia baada ya muda mfupi, pengine wiki mbili au kama ratiba itabadilishwa, sina hakika na mamlaka hayo. Lakini mzigo wote huu utabaki kwa serikali. Daraja muhimu limevunjika bila kutekeleza wajibu wake mkubwa. Upande wa pili, serikali inapambana kupata uhalali wa maamuzi yake, yani legitimacy, kuhusiana na janga la corona kupitia wapambe wengi sana kwa kweli. Wapambe wengi wakiwamo kadha wa kadha ambayo pengine hawako kwenye mifumo rasmi ama wako wapi, sina hakika sana. Sasa mheshimiwa Watanzania wenzangu, kwamba serikali sasa inategemea nguvu ya dola, pengine na manabii kuitetea kwenye jambo la kisayansi ambalo linahitaji kujitambua, mikakati na mifumo shirikishi, rasilimali fedha na mwisho rasilimali watu. Ndugu zangu wa Tanzania, leo ni tarehe 17 Mei. Na mgonjwa wa kwanza aligundulika na virusi hivi tarehe 16 mwezi wa Machi. Kwa hiyo nasema leo tunatimiza miezi miwili, basically ni miezi miwili tangu mgonjwa wa kwanza wa corona kugundulika Tanzania hapo tarehe 16 Machi mwaka huu. Tuliyoyazungumza mwanzoni kama nadharia, sasa tunaweza kuyapima na kuona hali halisi. Sisi washauri tumejifunza. Sijui watawala na serikali wamejifunza kiasi gani. But ni ukweli usiopingika kwamba madaktari na wauguzi wameumizwa sana. Jamii inayojali imejifunza kwa njia ngumu ya vifo na mateso mengine yanayoambatana na janga hili. Jambo moja muhimu ni kuwa sasa kila mmoja wetu anakubali corona ipo. Corona inasambaa kwa kasi na inaua. Tena inaua sana. Lakini inawezekana bado miongoni mwetu tukawa na watu ambao wana ile state of denial, kwamba bado hawataki kulikubali, hawataki kuliona. Tuligoma, mkumbuke ndugu wa Tanzania, tuligoma ku lockdown. Tukashindwa hata kufanya partial lockdown. Tukaruhusu ugonjwa kuenea mno na kuua wapendwa wetu. Tulidhani tunalinda uchumi wetu. Tulisahau kulinda uhai wa watu wetu. Sasa corona inaendelea kutula wote. Inakula uchumi wetu, tupende tusipende, na inatafuna uhai wetu. Huo ni hali halisi na ukweli, mwenye macho haambiwi ona. Siku nyingi ndugu zangu wa Tanzania, huko nyuma niliwahi kutoa tahadhari kuwa tusipokubali kufanya lockdown, hata partial lockdown, tutakuwa locked out. Inawezekana watawala hawakuelewa wakati ule, na wengine waliona tunazungumzia nadharia, Tunazungumzia nadharia, lakini hatimaye vitendo vimeshaonekana. Kuwepo kwa taarifa za nchi jirani kufunga mipaka yake dhidi ya nchi yetu na hata kuzuia watu wetu kuingia, Katika nchi hizo au watu wetu kuwekewa utaratibu mpya wa masharti ya kuingia kupitia katika nchi hizo, ama mikutano ya wakuu wa nchi ambazo ni wanachama wa jumuiya ambazo sisi pia ni wanachama, kwa mfano East African Community, jamii ya SADC, katika kufanya mikutano huku sisi tukiwa hatuna uwakilishi. Ndio mwanzo huo wa locked out. Na nchi nyingine tulilotahadharisha mapema sana. Sasa mwanzoni tulizungumzia kujifunza kutoka uzoefu wa nchi nyingine. Sasa tunazungumzwa na wengine kama kielelezo hasi cha vita dhidi ya janga la corona Afrika na duniani. Na tuliposema lockdown, hatukumaanisha lockdown milele, wala hatukumaanisha kufunga kila kitu kabisa, kama ambavyo kinajaribu kupambwa kwamba hawa waliokuwa wanashauri kuhusu lockdown ni kwamba watu wajifungie ndani wasifanye chochote. Hapana. Wala hatukumaanisha kabisa kufunga kila kitu kabisa, bali kuweka mkakati wa kuzuia mwingiliano wa watu usio wa lazima ili kupunguza kasi, kupunguza ile kasi ya kuenea kwa maambukizi na kuipa serikali na wadau wa afya fursa ya kutibu wachache walioambukizwa, huku ikitafuta suluhisho la kimfumo itakayofaa wananchi baada ya lockdown. Ndio wenzetu walivyofanya, na wengine sasa wameanza kufungua mipaka. Waliowahi kufungua mipaka wamefanikiwa kudhibiti maambukizi. Waliowahi kufunga mipaka wamefanikiwa kudhibiti maambukizi. Lockdown imesaidia nchi nyingi. Na ndio sababu nimesisitiza mara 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 zote umuhimu wa serikali kushirikisha wadau wengine nje ya viongozi na watendaji wake. Ili nilifafanue kidogo, ndugu wa Tanzania wenzangu. Corona inahitaji watu wanaofanya kazi 24/7. Ukiifanyia masiara madhara yake ni makubwa sana kwa muda mfupi. Serikali inavyoifahamu, mimi nimekuwa ndani ya bunge kwa muda wa miaka mingi. Serikali ina majukumu mengi sana, kuanzia rais, waziri mkuu, mawaziri, watumishi wote wa serikali, watendaji wote, viongozi wote wa serikali wako busy. Serikalini hakunaga utani, kuna kazi nyingi. Hiyo ni kiri kama mwanasiasa mzoefu. Sasa linapokuja janga kama la corona, linahitaji full time attention ya timu ya watu. Wengine wanafanya mobilization, wengine wanafanya campaign, kuna maelekezo ya mara kwa mara yanatoka kwa watu. Sasa kama watumishi hao wa serikali akili zao zimegubikwa na mambo mengine makubwa yanayohusu taifa, corona itakuwa ni sehemu tu ya wajibu wao au ya wizara mojawapo katika mazingira hayo. Na hiyo wizara tutambue kwamba haishughuliki na corona pekee. Kuna magonjwa mengine, kuna ya ukimwi, kuna kifua kikuu, kuna magonjwa ya moyo, kuna mambo mengi kwenye wizara ya afya. Kwa hiyo ukimwi ni sehemu ya tatizo kubwa kama magonjwa mengine yalivyo, lakini hili la corona kwa kasi linalokuja nayo linahitaji a dedicated team kupambana nayo.